Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kuweka mazingira bora kisera na kisheria kwa asasi za kiraia ili kuendelea na kufanya kazi katika jamii na masuala yanayowagusa. Usi Musa ana undani wa taarifa hii.
Mafunzo ya mradi wa kuwawezesha wanawake katika uongozi na demokrasia SWIL, mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana Shaibu Ibrahim Mohamed amesema hatua hiyo ni pamoja na kuwajengea uwezo pamoja na kuwaunganisha katika fursa watakazozifanyia kazi kwa pamoja.
Na tumeona vipi wa vijana na hususan na wanawake wanavyoweza kuhamasika na kuweza kushiriki ipasavyo katika shughuli mbalimbali za maendeleo kwa kupitia mradi kama huu. Kwa hivyo tumeona kwamba asasi za kiraia zinafanya kazi nzuri, na kama serikali tunahitaji kuiunga mkono sana hizi asasi za kiraia, lakini vile vile tuombe tu wadau mbalimbali na mashirika mbalimbali waweze kuunga mkono hizi asasi za kiraia.
Akizungumza kwa niaba ya watekelezaji wa mradi huo ambao ni Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA na PEGAO, mwakilishi kutoka TAMWA Mariam Ame wamepongeza hatua za mabadiliko zilizofikiwa kupitia mradi huo na kuwaomba wanawake kujiamini kuendelea kugombea nafasi za uongozi kwa kuepuka kutoa rushwa.
Tulikuwa tukienda bega kwa bega katika kufanikisha masuala yetu haya ya kuhakikisha masuala ya wanawake na uongozi, tunafikia lile lengo hasa.
Mratibu wa mradi huo Hamisi Ali Rashidi ameeleza kuwa mradi huo umekuwa na mafanikio zaidi hasa katika kuhamasisha jamii kutambua nafasi ya mwanamke kijamii na kitaifa.
Hichi kikundi ambacho nakiona mbele yako ndio kikundi ambacho kilikuwa kinatusaidia sana kufika kwenye grassroots level, kuandaa mikutano ya community pamoja na follow up za changamoto mbalimbali kwenye jamii, lakini zote focus yake kubwa ikiwa ni kuona namna gani tunaongeza ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya uongozi na demokrasia.
Akieleza vikwazo vinavyomrejesha nyuma mwanamke katika uongozi na demokrasia, mhamasishaji jamii Alham Abdallah Zani amesema kuwa ni pamoja na masuala ya udhalilishaji na uhaba wa upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii ikiwemo maji safi na salama na kiwango kidogo cha kuimarika kiuchumi.
Changamoto ya kifedha ama ya kiuchumi, wanawake tumekuwa tuko nyuma katika masuala ya kiuchumi. Imeonekana kwamba wanaume wengi wameweza kupiga hatua mbalimbali kwenye masuala ya kiuchumi.
Mradi huo wa miaka 4 umefadhiliwa na ubalozi wa Norway na kuwafikia zaidi ya watu 6,000 wakiwemo wanawake, vijana na waandishi wa habari. Mimi ni Usi Musa.